Naitwa Miraji Salum Dumla, ni mwanakijiji wa Lolanguru hapa. Kwa kadri ninavyomfahamu kijana Profesa Lipumba, amezaliwa kijijini hapa, mwaka siukumbuki sawasawa, isipokuwa ameanza kusoma shule ya msingi ya Lolanguru hapa. Masomo yake yamekwenda vizuri, hatima yake akafaulu kuenda shule ya kati ambayo ilikuwa inaitwa Middle School Sikonge. Alipofaulu akaingia shule ya sekondari Tabora Boys. Amemaliza masomo yake ambapo mwaka siukumbuki, isipokuwa amemaliza vizuri kidato cha sita na kuendelea na masomo ya juu zaidi. Masomo yake alibobea sana kwenye mambo ya hesabu na hatima yake akachukua masomo ya uchumi na alikwenda vizuri na hatima yake kufikia hatua hiyo ya profesa wa mambo ya uchumi, na hatima yake akajiunga na mambo ya siasa ambayo anashughulika nayo mpaka leo hii. Mambo aliyokuwa anayapenda sana, kwanza michezo, ushirikiano, kuhusiana na wenzie, michezo na mahusiano na wenzie kwa ujumla, na mambo ya uongozi alikuwa anayafanya sana akiwa shuleni, na hakika alikuwa mwenyekiti wa vijana wenzie shule za sekondari. Sikumbuki vile vile alipokwenda chuoni kwamba alikuwa na nafasi gani, lakini hilo ni mambo aliyokuwa anayapenda kwa ujumla. Kwa kweli jinsi alivyokuwa anavyopenda, kwa sababu yeye kazaliwa katika familia ambayo sio ya juu sana. Kwa kweli alikuwa anahamasisha kwa kujihusisha na mambo ya maendeleo sana kuliko mambo mengine zaidi ya hayo. Ndoto zake zilikuwa ni kuwa mwanauchumi na hatima yake akafikisha ndoto zake hapo. Kwenye siasa nimemtambua ameingia baada ya mfumo huo wa vyama vingi. Mara ya kwanza alikuwa tu mtaalamu wa uchumi na baadaye akajihusisha na mambo ya siasa mwaka 1985.
Baada ya kuingia kwenye siasa alishawahi kuja kugombania cheo chochote huko?
Hapana, hakuwahi kufanya hivyo.